Amen. Bwana Yesu asifiwe. Ningelipenda kuchukua nafasi hii kuwasalimia watazamaji wangu wapendwa wa Kristo na watu wote ambao mnanitazama kwa wakati huu. Ni siku njema ambao Bwana ametupa, ni Jumapili ya mwisho katika mwezi huu wa sita. Tuna shukrani nyingi kwa Bwana kwa jinsi ambavyo amekuwa pamoja nasi katika mwezi huo, na tunapoendelea kumaliza mwezi huu tunaendelea kushukuru Bwana kwa neema yake, kwa ushindi wake na fadhili zake. Ni siku njema, tunaenda kushiriki neno la Bwana. Ningelipenda kukukaribisha ili tuweze kuomba tunapoanza. Baba wetu wa mbinguni, katika jina la Yesu, ninakushukuru kwa wakati huu ambao umetupatia kuweza kushiriki neno lako. Ninakushukuru kwa sababu neno lako ni uzima, neno lako linatuelekeza na kutuongoza katika njia zako. Neno lako ni sauti yako katika maisha yetu. Ninapoenda kushiriki neno lako, Bwana wa mabwana, naomba ya kwamba ukawabariki watu wako, ukawatembelee watu wako, ukawaponye watu wako Bwana katika maradhi tofauti tofauti ya kiroho, ya kimwili na ya kimawazo, katika jina la Yesu. Niongoze Roho wa Bwana, nami nitakushukuru. Kwa jina la Yesu tumeomba na tumeshukuru. Amen. Siku ya leo ningelipenda kuzungumza habari ya uponyaji wa kiungu ama divine health. Uponyaji wa kiungu ama divine health. Ni mapenzi ya Bwana kutuponya. Na huwa tunapitia maradhi tofauti. Kuna maradhi ya kimwili, kuna maradhi ya kimawazo na kuna maradhi ya kiroho ambayo mara kwa mara tunaipitia. Lakini ni mapenzi ya Bwana kuweza kutuponya katika ili tuweze kuwa na afya. Ninataka nisome katika kitabu cha barua ya Yohana ya tatu, barua ya Yohana ya tatu, mstari wa pili. Inakuwa chapter moja tu. 3 John 1 verse 2. Biblia inasema, "Beloved, I pray that you may prosper in all things and be in health just as your soul prospers." Haya ni maombi ambayo mtumishi wa Mungu Yona anaomba akisema ya kwamba maombi yangu ni muweze kufanikiwa katika mambo yote na mfanikiwe katika uzima, kuwa na afya kama vile ambavyo nafsi zenu zinaendelea kufanikiwa. Tunaelewa ya kwamba mwanadamu ameumbwa akiwa sehemu tatu. Tunaona ya kwamba man is a spirit, lakini ako na soul na pia ako na body. So mwanadamu ni sehemu hizo tatu. Kuna hiyo sehemu ya kiroho, kuna hiyo sehemu ambayo ni ya nafsi, na kuna hiyo sehemu ambayo ni ya mwili. Na wakati mwingine kuna kuwa magonjwa inatuattack katika area hizo. Lakini Yona anafanya maombi ya kwamba maombi yake ni kanisa la Bwana, kwa sababu analizungumzia kanisa, tuwe katika afya katika mambo yote, katika area hizo tatu tuwe na afya. Ningelipenda kusema ya kwamba ni mapenzi ya Mungu tuwe na afya katika sehemu hizo tatu. Kuna sababu tofauti tofauti ambazo huwa zinafanya mwanadamu apate magonjwa katika sehemu moja ama nyingine, mahali ambapo nimesema tuko sehemu tatu. Kwa mfano, mtu kama hakuli vizuri, ile tunaita balanced diet, na hakuli matunda na hafanyi exercises, ama awe anakunywa maji ambayo sio masafi, ama labda amepatana na mtu mgonjwa, kama vile tunasema corona, ugonjwa ambao unaweza kuupata kutoka kwa mtu mwingine, ama kama mwanadamu hajapata nafasi ya kulala vizuri, hajapata nafasi ya kupumzika vizuri, ama hajaweza kufanyisha mwili wake exercise inayofaa, tunaona ya kwamba mwili unaweza kupata magonjwa. Lakini tunamshukuru Mungu kwa sababu ni mapenzi yake kutuponya. Katika Jeremiah chapter 30 verse 17, Mungu alizungumzia wana wa Israeli akiwanenea wakati wanatoka katika utumwa, akawaambia ya kwamba mimi mwenyewe Mungu Ndiye nitakaye waponya. Mungu yeye mwenyewe akawaambia ya kwamba atawaponya. Jeremiah 30 and 15, verse 15 anasema, for I will restore health to you and I will heal you of your wounds. Nitawarejeshea afya na mimi nitaponya hata na vidonda vyenu, asema Bwana wa majeshi. Kwa hiyo tunaona ya kwamba Mungu ana uwezo wa kutuponya na haijalishi tumepata maradhi namna gani. Katika nafsi zetu ama in our emotional life tunapata magonjwa ama our emotions sometimes tunakuwa wagonjwa, na kuna mambo kadha wa kadha ambayo inasababisha magonjwa yale yakuje. Kwa mfano, kama tunapitia mambo magumu katika maisha, wakati mwingine inakuwa kwamba tunawaza sana na hatupati jibu. Tumepatwa na janga kwa mara ghafla, na janga lile limetuletea huzuni katika maisha yetu. Tunaona ya kwamba nafsi zetu zinakaa kama zimegonjeka. Wakati mwingine ambapo hatusikizani, labda pale nyumbani ni mume na mke, wakati kuna furugu, wakati ambapo uhusiano hauendelei vizuri kati ya wazazi na watoto, wakati uhusiano haujaendelea vizuri wa mtu mmoja na mwingine, unapata kuona ya kwamba ukibeba ile hali ya uchungu kwa sababu labda ya mambo ambayo mtu amekufanya, nafsi yako inapata kuwa haina afya inayofaa, ni kwa sababu ya yale mambo ambayo umeyapitia. Wakati mwingine tunaona ya kwamba kama hauna watu wa karibu ambao wanaweza kukutia moyo, especially wakati unapitia hali gumu, watu ambao wanaweza kukutia moyo, watu ambao wanaweza kuambia tuendelee, niko pamoja na wewe, ama hata watu ambao wanaweza kukupatia support wakati ambapo unapitia hali gumu. Wakati huu, in fact, emotionally we are not stable, kwa sababu magonjwa haya ambayo ni ya COVID-19 ama ugonjwa huu ambao ni wa COVID-19 umefanya tuwe na maswali mengi sana katika maisha yetu. We are experiencing a lot of loss. Kuna watu ambao hata relationship zao sasa ziko katika the verge ya kuharibika. Yaani biashara hazifanyi, watu wengine wamefutwa kazi, wengine pale kama vile tunavyosikia ripoti ya serikali inasema watoto wa shule nao wanapitia challenge katika maisha mpaka wanajipata hata wakati mwingine wazazi wanauliza kweli watarudi shuleni, itakuwa namna gani? Mambo haya ambayo yanatuguza, challenges hizi ambazo tunapatana nazo wakati mwingine zinafanya nafsi zetu zikose afya. Wakati ambapo kuna chuki, wakati ambapo labda ulitrust mtu sana lakini huyo mtu akakubetray, wakati ambao una suffer rejection, unapata kuona ya kwamba nafsi ya mtu wakati huo inakuwa ni nafsi ambayo haina afya. Lakini our God is able to heal us. Aliambia Waisraeli ya kwamba I will restore health unto you, nitawarejeshea afya. Kwa hivyo mpendwa, ningelitaka ujue iwe ni magonjwa ya kimwili inakusumbua ama emotionally ni magonjwa ya ambayo ni ya kinafsi yanakusumbua, we serve a God that is able to understand what we go through. Tunamtumikia Mungu ambaye anaelewa vile alivyotuumba, na hivyo basi ana uwezo wa kutuponya, ana uwezo wa kufanya yale mambo ambayo yanatufanya tusikie hatuna afya yaondoke kwetu. Sehemu ya tatu nimesema tumeumbwa tukiwa watu ambao wana roho ama wana spirit. Unaona, hata roho zetu wakati mwingine zinaweza kuwa ni gonjwa, and especially wakati uhusiano wetu na Mungu umevunjika, labda tulifanya dhambi ama kuna kitu ambao tulifanya tukamkosea Bwana, na tunasikia kuna emptiness katika maisha yetu kwa sababu uwepo wa Bwana hauko pamoja nasi. Uhusiano wetu na ushirika wetu na Mungu unapovunjika, hapo tunasema ya kwamba nafsi zetu ni gonjwa. Paulo anasema katika Waefeso mlango wa 2 na mstari wa 1 ya kwamba tulikuwa tumekufa katika dhambi zetu.
Separation from God is death. Tunaweza kuwa hatujakufa katika mwili, lakini roho zetu ama nafsi zetu, wakati ambapo hatuna uhusiano na Mungu, tunakaa watu ambao ni kama tumekufa. And sickness is a process of death. Wakati mtu anaanza kupoteza afya, hiyo ni process ya kuelekea kifo, unless kuwe na intervention, either mtu aende hospitali apatane na madaktari ama Mungu amponye divinely, basi ugonjwa unaweza kuelekeza mtu katika kufa. Kwa hivyo tunaona ya kwamba wakati kuna dhambi na sisi hatujatubu ile dhambi, basi roho zetu zinaanza kugonjeka. If we continue to harbor sin in our lives, inaendelea kuharibu uhusiano wetu na Mungu. Ile dhambi ya mazoea, kila wakati tunaendelea kufanya maovu, tunaendelea kufanya dhambi, na ili hali especially sisi tunaosema tumeokoka. Dhambi katika Biblia imeonyeshwa ni kama ile ugonjwa ya leprosy, ile ugonjwa ya ukoma, vile ilikuwa inakula ngozi, vidore na vitu kama hizo. Kwa hivyo magonjwa ambayo ni ya kiroho yana affect our spirits. Unapata kuona ya kwamba wakati kuna spiritual starvation, wakati Mkristo hasomi neno la Bwana, haombi, hashirikiani na Wakristo wengine, basi unapata kuona roho yake inaingiwa na njaa, na ile njaa ikiingia inadhoofisha afya ya kiroho katika maisha yake. Kama vile tumesema magonjwa ya kimwili yanasababishwa na kutokula vizuri, basi magonjwa pia ya kiroho yanasababishwa na kutokula vizuri neno la Bwana. Kwa sababu kama Wakristo ni lazima tulisome neno, tulitafakari neno, tuishi kulingana na neno, kwa sababu ndio mkate wa uzima. The Bible is the voice of God, is the bread of life, ndio mkate wetu wa uzima. Na tunaona ya kwamba wakati ambapo roho zetu zimegonjeka, basi unaona ya kwamba hata basi nafsi zetu zitakuwa affected na hata miili yetu itakuwa affected. Wakati mtu ni mgonjwa kiroho, kuna sign fulani ambazo unaweza kuona. And one of the signs is what we call spiritual unproductivity. Mtu huyu ambaye amegonjeka kiroho, unaona ya kwamba yeye haleti faida yoyote katika ufalme wa Bwana. Kama alikuwa ni mtu ambaye anashuhudia Kristo kwa watu wengine, unaona ya kwamba ameacha. Anakaa tu pale. Alikuwa ni mtu active katika maombi, huyu mtu ameacha maombi. Hiyo ni ishara moja inaonyesha ya kwamba huyu mtu ana magonjwa. Unaona, kuna kitu kingine tunasema ya kwamba mtu anakaa ni kama amesimama mahali pamoja, yani he is not functioning. Unaona ya kwamba ile ability ya kufunction imeisha. So for example, kama ni mtu alikuwa anamtumikia Mungu, ameacha kumtumikia Mungu. Kuna kitu tunaita retrogression. Retrogression ni badala ya kuprogress, mtu anaanza kurudi nyuma. Wakati roho ya mtu imekuwa gonjwa, maisha yake inaanza kurudi nyuma hata ya kiroho, badala ya kuendelea kukua. Na tunaona ya kwamba kidogo utaweza kuona mtu ameanza kuwa kujiseparate, ile tunaita isolation. Hata mtu akiwa mentally ana problem, unapata kuona huyo mtu ameanza kuisolate himself. Wakati nafsi zetu zina matatizo, ziko na shida, unaona ya kwamba mtu ameanza kuisolate himself or herself. That is a sign ya kuonyesha huyo mtu ni mgonjwa. And in fact, wakati huu, kwa sababu watu wengi wanapitia challenges mingi na wengine hata hawaongei, we need to continue praying for them. We need to continue upholding watu wote katika maombi ili ya kwamba Bwana apate kuwasaidia. Again, the last thing utaona mtu ambaye anapitia hali ya magonjwa, he becomes so judgmental. Yani anajudge kila mtu. Hakuna mtu anaona akifanya vizuri. Anakuwa easily irritated. Ukimwambia tu kitu kidogo, huyo mtu anaanza kuona ni kama unamuattack, ni kama haumpendi, na ili hali haukuwa na ubaya. These are signs ambazo ni za magonjwa. But let me say ya kwamba God is able to heal us. God is able to heal us. These sicknesses will not result into death.
If we take a step of trusting God, tukimwamini Mungu na kumwambia Bwana, ponya nafsi yangu, ponya mawazo yangu, ponya roho yangu, kwa sababu Mungu anaweza kutuponya. Kumbuka John anaomba ya kwamba nafsi zetu siwe sawa, roho zetu siwe sawa. Hili ndio ombi langu siku hii ya leo. Kama unapitia hali hiyo ya magonjwa ya kimawazo, magonjwa ambayo ni ya kiroho, magonjwa ya kimwili, ningelipenda uamini Mungu anayeweza kutuponya, na yeye atanyosha mkono wake na atakuponya tunapoenda kuomba. Baba wa mbinguni, katika jina la Yesu, ninakushukuru kwa wakati huu ambao umetunenea neno lako ya kwamba Mungu una uwezo wa kutuponya. Ukweli ni ya kwamba tunapitia hali ngumu, challenges mingi, na zimeresult kwa magonjwa, mengine ni ya kimwili, mengine ni emotional, mengine ni spiritual, lakini wewe unaweza kutuponya. Ninaomba kwa sababu ya mtazamaji wangu, ninaomba kwa sababu ya wote ambao watatazama video hii, Mungu wetu uwaguze, uwaponye, uwafungue katika vifungo ambazo wamefungwa, uwainue katika kiwango cha juu, kwa sababu wewe ni mwaminifu. Tunakushukuru na tunakuinua kwa jina la Yesu tumeomba na tumeshukuru. Asante. Mungu akubariki sana kwa nafasi yako, na majina yangu ni Benson Muchina wa Glorious Restoration Tabernacle hapa Nakuru, Kenya, na ningelipenda usungumze pamoja nasi. Tungelipenda sana kujua kama mahubiri haya yanaguza maisha yako. Tafadhali angalia platform zote za GRT mahali pale you can like our video, you can write an SMS to us, na sisi tutafurahia sana. Mungu akubariki sana. Amen and amen. Shalom, shalom.